Of course, mahakama ya mastaa Instagram ina mengi sana ambayo yanaendelea kule. Of course, moja kati ya sakata ambalo linachukua headlines za mitandao ya kijamii hususani kwenye Instagram ni pamoja na issue nzima kuhusiana na Harmonize, Kajala pamoja na Rayvanny, bila kusahau mtoto wa Kajala Paula. Of course, stories za kuwahusu hawa zimekuwa zinachukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukipita huku na kule wengi sana wanaliongelea hili. Sasa naomba nikusogezee hapa story kuhusiana na Harmonize kuweka wazi sasa kwa kuthibitisha zaidi kwamba yeye na Kajala hakuna kinachoendelea tena, yani mapenzi yamekwisha. Kama tulipendana kila mtu kachukua za kwake, sasa hivi hakuna tena kinachoendelea kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Ni kupitia ujumbe wake ama waraka ambao ameuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course tunafahamu fika kabisa kwamba Harmonize ameachia wimbo unaitwa Vibaya, ambapo mwendani ni ujumbe ama ni message ambayo ameituma kama moja kwa moja. Ukiangalia maudhui yake yanaelekea kabisa ni kwamba ameweza kudedicate kwa Kajala kwamba sasa maisha yamefikia mwisho, yani maisha ya kimahusiano kati yake na Kajala hakuna kinachoendelea. Of course ukiusikiliza kwa sana ule wimbo utagundua Harmonize ni kama ameumia hivi kitendo cha yeye kuondokana na mapenzi na Kajala, na ndio maana ameamua kumtakia kila laheri. Ukisikiliza mashairi yale mule ndani anajaribu kumuhusia hivi, bwana sasa wewe kaendelee na maisha, lakini hakikisha unaishi vizuri na unaendelea kuwa na maisha yako vyema na mtoto wako. Lakini humu ndani unaona kabisa amemwasa pia aweze kumtunza mwanae Paula, ingawa mambo yamekuwa hivyo. Lakini pia amezungumzia namna gani pia ameweza kuachana na mzungu kwa ajili ya Kajala. Aliamua hata kuacha vyadezo kutoka kwa mzungu. Nafahamu mke wake alikuwa ni Sara yule raia wa Italia. Sasa akaachana naye na baadaye akaingia kwenye mahusiano na Kajala. Mwisho wa siku sasa hivi ametemana tena na Kajala. Naomba nikusomee ujumbe ambao ameuandika Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inaonyesha kabisa ni kwa namna gani ameumia kuachana na mahusiano ambayo alikuwa nayo pamoja na Kajala. Ameandika hivi, naomba ninukuu. This one from the bottom of my heart. Siku zote na heshimu na nitaendelea kumheshimu kila mwanamke aliyewahi kuwa katika mahusiano na mimi. Ni ukweli usiofichika, nilianza na Jackie, then Sara, kisha Kajala, kila mmoja kwa wakati wake. Na kwa hakika hawa ndio wanawake walionifanya leo hii nikawa Harmonize. Kwa pamoja tumepitia mazuri mengi na mabaya pia. Mara nyingi siziangalii tofauti pekee, naangalia zaidi nyakati za furaha tulizozipitia. Ndio maana sijawahi kumdharau ama kumwongelea vibaya yeyote kati yao. Itoshe kusema na waheshimu na kuwathamini, na naamini ni zaidi ya marafiki na ndugu niliowahi kuwa nao. Tofauti hutokea muda wote bila kujali ni za aina gani au zinatokea wapi, ila moyoni naamini haziwezi vunja upendo tulioutengeneza kwa muda mwingi moyoni. Siku zote nitaendelea kuwapa kipaumbele kama wanawake wenye nafasi kubwa sana, ukiacha mama yangu mzazi. Ningependa kuwaona wenye furaha ili hata kesho na kesho kutwa tuje kuzikana, maana hakuna aijuae kesho yake. Naamini kuachana ni mwisho tu wa maridhiano kutokana na sababu husika, lakini sio vita wala uhasama au chanzo cha kudhalilishana. Na ningependa kuongea zaidi kuhusu Kajala ambaye naweza sema ndio mtu wa mwisho kumiliki moyo wangu. Leo tupo wazima, lakini hakuna anayejua kesho. Haina sababu ya kuonyeshana nani ni nani zaidi naumia au nani kakosea zaidi kuliko mwingine, kwani haina maana yoyote. Lakini pia ni kuwapa ushindi watu waliokuwa wakipambana kuona haya mahusiano hayapo tena. Kama ilivyo ada, nitaendelea kukuheshimu na kukuombea mafanikio mema. Umekuwa mtu mzuri kwangu, hususani kwa kipindi tulichokuwa pamoja. Kwa kuwa mimi sio mtu wa kueleza eleza sana ilikuwaje, nafunika kombe mwanaharamu apite. Lakini pia ninawashukuru engineers wote waliofanikiwa kulikamilisha hili. That was good plan na imefanikiwa, ila niombe tu iwe kwa amani, isiwe vibaya. Alafu akamaliza link in my bio. Akawa ameweka hivyo. Of course post na masaa takriban 7 mpaka naisogeza hapa, na ina comment zaidi ya 10,000, na ukipita hapo utakutana na watu mbalimbali ambao wamecomment. Mojawapo ni DJ7, huyu ni DJ wake Harmonize, anasema tunawashukuru sana Kimeumana Engineering Team. Hey, hawa engineer ni kina nani? Of course bado wameacha maswali sana, watu wanajiuliza hawa maengineer ni kina nani hasa. Bado tunaendelea kuchokonoa huku na kule ili tuhakikishe basi tunapata ukweli wote ambao umejificha humo ndani, au sio? Hakikisha umesubscribe. Hii ni Msasa Online, tunasema Msasa kisasa zaidi.